Inaitwa unyakuzi wa kanisa.
The book of 1 Thessalonians chapter 4.
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4.
Again, just short.
Tena ni kwa ufupi tu.
1 Thessalonians chapter 4.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4.
And I want to believe that when the year begins, this is what we'll begin with at the center of the city.
Na nataka kuamini ya kwamba mwaka ukianza hii ndio tutaanza kuzungumzia katikati mwa jiji.
So again, for Thessalonians, 1 Thessalonians
Kwa hivyo mara tena ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4.
4. I will read from 13 is best.
Nitasoma kuanzia mstari wa 13, itakuwa vizuri zaidi.
It says, brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope.
Inasema, lakini ndugu na dada, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasiokuwa na matumaini.
For we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him.
Kwa kuwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye.
Verse 15, according to the Lord's word, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep.
Mstari wa 15, tuwaambieni haya kulingana na neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hadi wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so we will be with the Lord forever.
Baada ya hiyo sisi tulio hai bado tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Therefore, encourage one another with these words.
Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Now, these scriptures, this is one of the scriptures, there are other scriptures, but this is one of the scriptures that talk about this day we call the day of the rapture.
Sasa kunayo maandiko mengine, lakini hili ni mojawapo ya maandiko ambayo yanaongelea kuhusu hii siku ambayo inaitwa siku ya unyakuzi.
And this scripture says, on that day, the Lord will come down from heaven.
Na hili andiko linasema katika siku hiyo Bwana atashuka kutoka mbinguni.
Because we all know that when Jesus died, on the third day, he rose from the dead.
Maana sote tunajua kwamba Yesu alipokufa siku ya tatu alifufuka toka kwa wafu.
And then, 50 days after that, I mean 40 days after that, he went to heaven at the Mount of Olives and went up as the disciples watched.
Halafu siku 40 baada ya hiyo akapaa kwenda mbinguni katika mlima wa Mizeituni, na akapaa kwenda juu wanafunzi wakitazama.
After promising that I will come back.
Baada ya kuahidi kwamba nitarudi,
And the promise in John 14,
na hadi katika kitabu cha Yohana 14 kwamba msifadhaike mioyoni,
that do not be troubled, because I go to my Father to prepare a place for you.
kwa kuwa ninaenda kwa babangu kuandalia makao.
So he went up to heaven.
Kwa hivyo alipaa kwenda mbinguni,
But he promised that he would come back. So this scripture talks about the day that now he comes back.
lakini aliahidi kwamba atarudi. Kwa hivyo hili andiko linaongea kuhusu ile siku ambayo sasa anarudi, na inasema kwamba atakaporudi, inasema Bwana atakaporudi,
And it says when he comes back, says when the Lord comes back, he says, we who are alive, meaning there are some people that he will find who are alive.
anasema sisi tulio hai, maanake kuna watu watawapata wakiwa bado hai, na hawa ni watu waliobarikiwa kabisa.
And these are very blessed people, because these are people, even though death catches every person,
Maana hawa ni watu ambao ingawaje kifo huwa kinamshika kila mtu,
because it's appointed for every man that he must die
maana imetengewa kila mtu ya kwamba lazima afe.
after that first judgment.
Baada ya hiyo akabili hukumu.
But for these people who are alive at the coming of the Lord, they will not see death.
Lakini kwa hawa watu ambao wako hai wakati wa kuja kwa Bwana hawataonja mauti.
They are a special group of people.
Wao ni kikundi spesheli cha watu.
It's almost unimaginable that some people will not die.
Karibu haifikiriki ya kwamba kuna watu ambao hawatakufa.
And so it says, at that time when the Lord comes, he says, we who are alive at that coming,
Kwa hivyo inasema wakati huo Bwana atakapokuja, anasema sisi tutakaokuwa hai wakati huo wa kuja,
he says, we will not go before those who died before us.
anasema hatutawatangulia wale waliokufa mbele yetu.
He says, those who died in Christ.
Anasema
In other words, there is death in Christ and there is death outside Christ.
wale waliokufa katika Kristo. Kwa maneno mengine kuna kufa ndani ya Kristo na pia kuna kufa nje ya Kristo.
So it says, for those who died in Christ,
Kwa hivyo anasema wale waliokufa wakiwa ndani ya Kristo
we will not precede, we will not go before them.
hatutawatangulia hao.
But it says that they will rise up first.
Lakini anasema ya kwamba wao watafufuka kwanza.
And it says the exact thing that will happen,
Na anasema jambo kabisa ambalo litatendeka, ya kwamba Bwana atashuka chini na sauti ya malaika mkuu amesema, anasema
that the Lord will come down with the voice of the archangel, he says, the Lord himself will come down from heaven with a loud command, number one, with the voice of the archangel, number two, with the trumpet call of God, number three.
kwa maana Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na mwaliko mkubwa ya kwanza, na sauti ya malaika mkuu ya pili, na sauti ya tarumbeta ya Mungu ya tatu.
And then he says the dead in Christ will rise first.
Halafu anasema wale waliolala mauti katika Kristo watafufuka kwanza.
Meaning before anything happens to us who are alive, it is the dead in Christ who will rise first.
Maanake kabla chochote kitutendekee sisi ambao tuko hai, ni wale waliokufa katika Kristo ndio watafufuka kwanza.
And then it says, after that, we who are still alive and are left will be caught up together with the dead who have risen.
Halafu anasema baada ya hiyo, sisi ambao bado tuko hai tutakaosalia tutanyakuliwa pamoja na wale waliokufa ambao wamefufuka,
And together with them, we will meet the Lord in the clouds.
na pamoja na wao tutakutana na Bwana mawinguni.
Before they go to the cloud where the Lord has come down to,
Kabla waende katika mawingu ambapo Bwana ameshuka hapo,
by the time they rise like this, that is when we also will join them.
wakati wanafufuka tu hivi, huo ndio wakati hata sisi pia tutaungana na wao.
And then together with them, we'll join the Lord in the cloud.
Halafu pamoja na wao tutaungana na Bwana katika mawingu.
And he says from that time, we will be with Jesus forever. Whatever happens after that, we will always be with Jesus.
Na anasema kuanzia wakati huo tutakuwa na Bwana milele. Chochote kitakachotendeka siku zote tutakuwa pamoja na Bwana.
Now, this day is the day that we famously call the day of the rapture.
Kwa hivyo hii siku ndio siku ambayo mara nyingi sana tunaita siku ya unyakuzi.
It's the day that we call the day of the rapture.
Ndio siku tunaita siku ya unyakuzi.
Now, I want to talk just some face value issues on the rapture.
Sasa ninataka niongelee mambo ya juu juu tu kuhusu unyakuzi, lakini kabla niseme hayo,
But before I say those things, I want us to look at a chart. We have a chart on the eastern side of the church here.
ninataka tuangalie chati. Tuko na chati pale upande wa mashariki wa kanisa.
I know they will give us another one on the monitor, but let us first of all look at this one.
Ninajua watatuwekea ingine kwa runinga, lakini kwanza tuangalieni ile.
This chart generally talks about the visitations of God, the major times when God visited.
Hii chati kijumla inaongea kuhusu mitembeleo ya Bwana, wakati mara nyingi zile kuu ambao Bwana alitembelea.
When God came down from heaven and visited men.
Wakati Bwana alishuka kutoka mbinguni na akatembelea wanadamu.
So you can see you have Adam, Enoch, Noah, Abraham, Moses, and then there is Elijah.
Kwa hivyo unaweza kuona, unaona kwamba kuna Adamu, Enoko, Noa, Abrahamu, alafu kuna Mose na Eliya.
So those are times when God visited the earth.
Kwa hivyo hizo ni nyakati ambazo Bwana alitembelea dunia.
But what I'm looking for is where now Christ comes in, the one who is coming at the rapture.
Lakini kile natafuta ni wakati Kristo sasa anaingilia kati, yule anayekuja wakati wa unyakuzi.
You can see very well in that chart
Unaweza kuona vizuri kabisa katika hiyo chati
that Christ comes. You can see a cross and Christ Jesus.
ya kwamba Kristo anakuja. Unaona msalaba alafu Kristo Yesu.
That designates the time when Jesus appeared.
Hiyo inaashiria wakati ambapo Yesu alitokea.
When Jesus came, that the songs were saying here, the night when Christ was born.
Wakati Yesu alikuja. Wimbo zilikuwa zinasema hapa ule usiku aliozaliwa Yesu Kristo.
So that's the one you see Christ Jesus with the red cross there.
Kwa hivyo hapo ndio unaona Kristo Yesu na msalaba mwekundu pale.
When Christ came, he introduced the kingdom of God.
Wakati Kristo alikuja, alileta ufalme wa Mungu.
And by his coming, a period began when God was now saving men
Na kwa kuja kwake kipindi kilianza ambapo Mungu sasa alikuwa anaokoa wanadamu kwa neema.
by grace. That's why it's called grace dispensation, meaning you did not have to do a certain thing for the Lord to accept you.
Ndio sababu inaitwa majira ya neema. Haikukupasa kufanya lolote ndio Bwana akukubali.
Now that time of grace is separated into two. I've not indicated there, and I'm not going to talk about it here, because there's the time, 33 years inside that grace, and then the other ones.
Sasa hiyo wakati wa neema imegawanywa mara mbili, sitaiongelea sasa, lakini kuna wakati wa miaka tatu na nusu, miaka tatu na nusu.
Jesus comes, 33 years is here,
Yesu anakuja miaka 33 na nusu ako hapa, alafu anaenda msalabani.
then he goes to the cross. Within the 30, of course, 3 years, but 33 years when he's here, there was a gospel being preached. Repent, the kingdom of God has come, and people were believing and people were being accepted. That's why Jesus visited sinners, went to eat with the tax collectors. He was now showing that time has come when people are accepted, not on the basis of their acts, but because if they accept God, God will accept them without just favor, unmerited favor, the grace of God.
Katika hiyo miaka 33, miaka 3 hapo kabla ya kusulubishwa kwa Yesu, kulikuwa na injili inahubiriwa, watu walikuwa wanahubiriwa injili, watu wanaokolewa kwa sababu ya neema. Kwa hivyo si kwamba ati matendo yako ndio yatakupatia wokovu.
Now, I'm talking about the chart, so I will leave a lot of details, but
Ninaongea kuhusu chati, kwa hivyo kuna mambo mengi nitawacha nje.
it says the grace dispensation.
Lakini inasema majira ya neema.
The grace dispensation begins when Jesus came.
Majira ya neema yanaanza wakati Yesu alikuja.
There is 33 years of his life.
Kuna miaka 33 ya maisha yake.
After 33 years, he sends the apostles.
Baada ya miaka 33 anatuma mitume,
And the church now begins on the day of Pentecost, which I'm not explaining also.
na kanisa linaanza katika siku ya Pentekoste ambayo sitaongelea pia.
And then, after that, now the preaching of the gospel that is still going on now begins.
Halafu baada ya hiyo sasa kuhubiriwa kwa injili ambayo bado inaendelea mpaka sasa inaanza.
Now, if you look at that chart, you can see the grace dispensation ends at the rapture.
Sasa ukiangalia hiyo chati unaweza ona Majira ya neema yanaishia katika unyakuzi.
In other words, if the rapture takes place, that is the end of the preaching of the gospel.
Kwa maneno mengine, unyakuzi ukitendeka, hiyo itakuwa ndio mwisho wa kuhubiriwa kwa Injili.
After the rapture, nobody will be holding a microphone to preach to you.
Baada ya unyakuzi hakuna mtu atakuwa anashika kipaza sauti akikuhubiria.
In fact, let me say it well.
Hata hivyo, hata niseme vizuri,
After the rapture, you will not go to church.
baada ya unyakuzi hautaenda kanisani.
That is why you see the rapture, there is a line that is dotted that shows that that is the end.
Hiyo ndio sababu naona.
It is finished.
Ndio sababu naona hapo kwa unyakuzi kuna mstari ambao umekatika katika, manake ndio mwisho hapo.
Now, it is because of the rapture that we are trying very much to pray, to come to church, to seek the Lord, so that one day when the rapture takes place, we also enter.
Ni kwa sababu ya unyakuzi ndio tunajaribu kabisa kuomba, kutafuta Mungu, kuja kanisani ili kwamba siku moja unyakuzi ukitendeka na sisi pia tuingie.
That is to say that make sure you don't miss the rapture.
Hiyo ni kusema kwamba hakikisha hautakosa unyakuzi, kwa sababu ukweli ni kwamba
Because the truth is, if you miss the rapture, you have been judged.
ukikosa unyakuzi umehukumiwa tayari.
Just remaining means you have been judged in a way.
Kubaki tu inamaanisha umeshahukumiwa kwa njia fulani, kwa sababu ya kile kinakuja baada ya unyakuzi.
Because of what comes after the rapture. I want us to talk about the chart a little bit after the end, and then I'll say a few things, 30 minutes, and then I leave it.
Ninataka tuongee kuhusu hiyo chati mpaka mwisho kidogo, alafu kitu kidogo, alafu dakika 30 nitakuwa nimemaliza.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to, leo sitaki uchoke sana. Tuta fast, si ndio? Yeah, alafu kila kitu kitakuwa sawa. So now,
Kwa hivyo sasa
that when you look at that cross there, it begins the grace dispensation, the time of grace.
unapoangalia huo msalaba hapo, inaanzisha majira ya neema, wakati wa neema.
What is the meaning of grace?
Na je, maana ya neema ni nini?
Mama Collins, what is the meaning of grace?
Maana ya neema ni nini?
Grace means you are given a favor that you don't merit.
Neema inamaanisha umepewa kibali ambacho hukustahili,
You are not qualified to get it.
haujahitimu kukipata.
You are just given free of charge because of the good heart of the one giving you.
Umepewa tu bure bila malipo kwa sababu ya moyo mwema wa yule anayekupatia.
It's called grace because when you look at the Old Testament, you are to follow some laws
Inaitwa neema, maana ukiangalia Agano la Kale ilikuwa lazima ufuate sheria fulani ndio Mungu akikubali.
for God to accept you. But during the grace, when Jesus came,
Lakini wakati wa neema Yesu alipokuja,
now you don't have to follow laws to be accepted by God.
sasa sio lazima ufuate sheria ndio ukubalike na Mungu.
You only have to believe in Jesus.
Inakupasa tu muamini Yesu.
That means when the rapture takes place,
Hiyo inamaanisha unyakuzi ukitendeka,
that format of believing God will also change.
hiyo wa majira ya kumwamini Mungu pia itakuwa imebadilika.
Even the way people get saved after the rapture is different.
Hata jinsi watu wanaokolewa baada ya unyakuzi ni tofauti.
Even the way people worship after the rapture is different.
Hata vile watu wanaabudu baada ya unyakuzi ni tofauti.
There will be worship.
Hakutakuwa na ibada.
There will be worship.
Kutakuwa na ibada.
Kutakuwa na ibada, ibada fulani.
Kutakuwa na ibada fulani.
Lakini ibada yao haitakuwa kama hii yetu.
Lakini ibada yao haitakuwa kama hii yetu.
Hawataenda kanisani kutafuta Mungu.
Hawataenda kanisani kumtafuta Mungu.
Lakini nitakwambia what will happen.
Nitakwambia kitakachotendeka.
So now, the most important thing to know there
Kwa hivyo sasa, jambo la muhimu sana la kujua hapo ni ya kwamba Yesu alitokea, neema ikaja, na siku moja neema itaisha.
is that Jesus appeared, grace came, and one day, grace will end. Whatever has a beginning has an end.
Kilicho na mwanzo kina mwisho.
Right now, we preach the gospel, and then when you believe, you receive Jesus, and then you are born again, you become a child of God.
Sasa hivi tunahubiri Injili, halafu ukiamini unapokea Yesu, halafu unaokoka, unafanyika mtoto wa Mungu.
But when the rapture takes place, people will not get saved like that.
Lakini unyakuzi ukitendeka, watu hawatakuwa wanaokolewa hivyo.
It will be a new way of people getting to God.
Itakuwa ni njia mpya ya watu kumwendea Mungu.
How many people are hearing what I'm saying?
Watu wangapi wanasikia vile nasema?
I'm saying that to say this.
Ninasema hivyo ndo niseme hii.
If really, really you love God,
Iwapo kweli kabisa unampenda Mungu,
if really, really you want God to be on your side, don't remain on the day of the rapture.
kama kweli kabisa unataka Mungu awe upande wako, usibaki siku ya unyakuzi.
Don't remain.
Usibaki.
Because I will come back to the day of the rapture.
Kwa sababu Nitarudi kwa siku ya unyakuzi.
The day of the rapture will change everything.
Siku ya unyakuzi itabadilisha kila kitu.
This world as you see it will never ever be the same after rapture.
Hii dunia vile unaiona haitakuwa vile tena baada ya unyakuzi.
But let me take you to the rest of the church and come back to the rapture.
Lakini wacha nikupeleke kwa sehemu zilizobaki za church, alafu nitarudi kwa unyakuzi.
Then I'll use the other chart on the screen. Now, so you can see the rapture.
Alafu nitatumia chart nyingine kwa runinga sasa. Sasa unaweza ona hapo unyakuzi.
Now, after the rapture, the next bar there you see is tribulation.
Baada ya unyakuzi, ile kijiti kingine unaona pale ni dhiki.
The way it's drawn there may confuse you, because tribulation does not, it's not rapture, then after some time tribulation.
Jinsi imechorwa pale inaweza kukukanganya.
Tribulation begins immediately.
Kwa sababu dhiki si eti kwamba unyakuzi alafu baada ya muda ndio dhiki inaanza. Hapana, dhiki inaanza hapo hapo.
That is why now if you go to the screen now, the screen explains now better.
Ndio sababu sasa ukienda kwa runinga sasa, runinga sasa inaeleza vizuri.
Because you can see Christ appears, and then there is the church age.
Maana unaweza ona Kristo anakuja, alafu kuna majira ya kanisa.
That church age is what we call the grace dispensation.
Hayo majira ya kanisa ndio tunaita majira ya neema.
The church age is when the gospel is being preached, you believe, and then you become a child of God.
Majira ya kanisa ni wakati injili inahubiriwa, unaamini alafu unakuwa mtoto wa Mungu.
After the church age, you can see now it is red.
Baada ya majira ya kanisa unaona kwamba sasa ni nyekundu.
Red for 3.5 and red for 3.5.
Nyekundu ya 3.5 alafu tatu ingine ya nusu.
In other words, after the church age,
Manake baada ya majira ya kanisa
the rapture happens. You can look up there, it is written the rapture.
unyakuzi unatendeka. Unaona hapo juu imeandikwa unyakuzi.
When the rapture takes place like this, then the 3.5, first 3.5 of tribulation, you can see red there, down there, tribulation begins.
Unyakuzi ikitendeka tu hivi, basi miaka 3.5 ya kwanza ya dhiki, unaona pale imeandikwa dhiki, hiyo miaka inaanza,
Which probably we will discuss next year.
ambayo pengine tutaongelea mwaka ujao.
But it is called tribulation, which means trouble, trouble.
Lakini inaitwa dhiki manake shida.
Tribulation means distress, trouble, suffering.
Dhiki inamaanisha mateso, taabu, mateso.
Is a bad time.
Ni wakati mbaya, inaitwa dhiki.
It's called tribulation. So there is the first one of 3.5.
Kwa hivyo kuna ile ya kwanza ya 3.5,
And that is when there is the rule of the Antichrist.
na huo ndio wakati kuna utawala wa mpinga Kristo.
The first 3.5, he uses to make agreements.
Miaka 3.5 ya kwanza anaitumia kufanya makubaliano,
Because he comes out to rule.
kwa sababu anakuja si kutawala,
He is a human being.
yeye ni mwanadamu.
Actually, I can tell you, he is a Gentile.
Hata hivyo naweza kuambia yeye ni mataifa, sio Myahudi.
He is not a Jew. But he has a prophet.
Lakini ako na nabii, ako na nabii wake.
He has his prophet. His prophet is a Jew.
Nabii wake ni Myahudi, lakini yeye ni mataifa.
But he's a Gentile.
Kwa hivyo anakuja
So, he appears and he wants to rule the whole earth.
na anataka kutawala dunia nzima.
And so to do that, he makes agreements.
Na kwa hivyo ndio afanye hivyo, anafanya makubaliano.
Why does he make agreements?
Kwa nini anafanya makubaliano?
Because at the rapture, some of you have gone.
Kwa sababu wakati wa unyakuzi wengine wenu mmeenda.
At the rapture, some of you cannot be found.
Wakati wa unyakuzi wengine wenu hawawezi patikana.
There is confusion all over the earth.
Kuna kuchanganyikiwa katika dunia yote.
In some places it was dark, some places it was day.
Sehemu nyingine ilikuwa giza, sehemu nyingine ilikuwa mchana.
And when people wake up, some people are not there.
Na watu wakiamka tu hivi kuna watu ambao hawako.
Some of you, you are in the town.
Wengine wenu ulikuwa town,
You are shopping, you are doing business.
ulikuwa unanunua vitu zako, ulikuwa unafanya biashara, ghafla bin umepotea.
All of a sudden you vanish. It's a time of chaos.
Ni wakati wa rabsha.
And so, there is need for somebody to bring order because there is chaos everywhere.
Na kwa hivyo
So our driver was waiting for the Messiah. He has left the vehicle there. There is accident on the road. There is a pilot who was also believing God. Their planes are falling off from the sky.
kuna haja ya mtu wa kuleta utulivu, maana kuna rabsha hapa. Watu wengine walikuwa wanaendesha gari wametoweka, ndege zinaanguka toka juu, watu wamepotea.
People are walking in town and some people have left clothes.
Watu wengine walikuwa wanatembea mjini, wengine wameacha manguo, kwa sababu hautaenda na hizi nguo.
Because you are not going with these clothes. So people will find shoes and clothes.
Kwa hivyo watu watapata nguo na mavazi, lakini mwenyewe hayuko.
But the owner is not there. And so people are running to the police station everywhere to report, I don't see my mother, I don't see my daughter, I don't see my relative.
Basi watu wanakimbia kwenye station za polisi kusema sioni mamangu, sioni jamaa yangu.
So that brings a lot of confusion In the whole world,
Kwa hivyo hiyo inaleta kuchanganyikiwa kwingi sana dunia mzima.
there is apprehension also.
Kuna pia wasiwasi pia.
So there is need to bring order.
Kwa hivyo kuna haja ya kuleta utulivu.
And that is the chance that the Antichrist takes in the first 3.5 years to bring order.
Na hiyo ndio nafasi ambayo mpinga Kristo anachukua katika miaka 3.5 ya kwanza ili kuleta utaratibu.
And to do that, he has to make agreements.
Na ndio afanye hivyo inabidi afanye makubaliano.
The Antichrist is a businessman. He's very good at trade.
Mpinga Kristo ni mwanabiashara, anajua sana kufanya biashara.
He understands economics.
Anaelewa sana masuala ya kiuchumi.
So he will use that to rule the earth.
Kwa hivyo atatumia hiyo kutawala dunia.
That's why you hear things like you don't buy or you don't sell unless you have a number.
Ndio sababu nasikia mambo kama hautanunua, hautauza usipokuwa na nambari.
So that happens in the first 3.5.
Kwa hivyo hiyo inatendeka katika miaka 3.5 ya kwanza.
Now, in the other three and after 3.5 years, remember, his main aim is to make agreement, to make peace with Israel.
Sasa baada ya miaka 3.5, kumbuka kwamba lengo lake kuu ni kufanya makubaliano, kufanya amani na Israeli.
So the 3.5 years, he makes peace with Israel.
Kwa hivyo miaka 3.5 ya kwanza anafanya mapatano na Israeli.
In the next 3.5 years,
Katika miaka 3.5 inayofuata
he insists that he must be worshipped.
anasisitiza kwamba ni lazima aabudiwe.
And Israel refuses.
Na Israeli wanakataa.
And that is what now brings out the great tribulation, where now he begins to kill anybody who is worshipping God, including Israel.
Na huo ndio wakati sasa ambapo inaleta dhiki kuu, ambapo wanamchinja mtu yeyote anayemwabudu Mungu.
That is when now he insists that you either have my mark or you don't have it.
Huo ndio wakati ambapo anasisitiza kwamba lazima uwe na namba yangu ama usiwe na.
And my mark means you worship me.
Na alama yangu ni kwamba uniabudu.
Can we wave to Jesus?
Tumpungie Yesu mikono.
So that's why I said when the rapture happens, the world changes forever.
Kwa hivyo ndio sababu nimesema unyakuzi ukitendeka dunia inabadilika milele.
Now, let's go to the rest of the chart.
Sasa hebu turudi kwa ile chati.
So you have tribulation, 3.5 years.
Kwa hivyo kuna dhiki hapo.
Look at the monitor now.
Miaka 3.5, angalia runinga sasa.
That red is 7 years.
Hiyo nyekundu ni miaka 7.
So the total number of years for tribulation is 7.
Kwa hivyo miaka jumla ya dhiki ni miaka 7.
7 years for tribulation.
Miaka 7 ya dhiki.
At the end of 7 years, that is when now Jesus comes to the earth.
Mwisho wa miaka 7, huo ndio wakati Yesu sasa anakuja duniani.
This time he doesn't stay in the sky like at the rapture.
Wakati huu sasa habaki pale angani kama vile kwa unyakuzi.
But he actually comes to the earth.
Lakini anashuka sasa mpaka chini duniani.
He comes to Jerusalem.
Anakanyaga Yerusalemu.
Now, why does he come?
Kwa nini anakuja?
He comes because at that time, the Antichrist, because Israel has refused to worship, they have assembled an army.
Anakuja kwa sababu wakati huo mpinga Kristo, kwa sababu Israeli wamekataa kumwabudu, sasa wamekusanya jeshi.
They have assembled an army and they are coming against Israel.
Wamekusanya jeshi na wanakuja kuipiga Israeli.
They have persecuted people everywhere. Others have been killed.
Wametesa watu kabisa, wengine wameuawa.
That's why the worship after the rapture is different, because if you are to receive Jesus, you have to pour your blood.
Ndio sababu sasa ibada wakati wa baada ya unyakuzi ni tofauti, maana
So there is no church. Now, if you insist on receiving Jesus, then your neck is cut, you are killed.
hakuna sasa kanisa. Sasa ukisisitiza kwamba lazima upokee Yesu, unachinjwa shingo.
But at the end of the 7 years, Christ now comes, and he comes to Jerusalem because of that war.
Lakini mwisho wa hiyo miaka 7 Kristo sasa anakuja na anakuja Yerusalemu kwa sababu ya hivyo vita.
And then he defeats the Antichrist.
Halafu anamshinda mpinga Kristo.
There is war and there is a big slaughter.
Kuna vita na kuna machinjo makubwa.
Somebody greet your friend.
Salimia rafiki.
Salimia rafiki yako. I wish I was able to talk in maybe tukiongea wawili wengine wanasikia ni kama wimbo wanalala. But I really wanted to sikia hii because I've never done this in the church. Sijawahi kuambia hii kitu mpaka mwisho. Huwa tunasema tu rapture, rapture. Hatujaambia what happens after rapture and what happens after tribulation and what happens until eternity. Mahali sasa watu wanaishi tu forever. Hatujawahi sema hiyo. That's why what I wanted to say it na nimalize. So listen.
Kwa hivyo sikiliza.
So after the tribulation, the second coming, the famous second coming now takes place.
Baada ya dhiki kuja kwa pili, ile ambayo sasa tunajua sana sasa inatendeka.
The rapture is not the second coming of Jesus. That is only when he comes to take the church.
Unyakuzi sio kuja kwa pili kwa Yesu. Huo ni wakati tu anakuja kuchukua kanisa.
That's why he says he will be in the air.
Ndio sababu anasema atakuwa angani, hata kanyaga chini.
He will not come down. But at the second coming now, he actually comes down.
Lakini katika kuja kwake kwa pili sasa anashuka mpaka chini.
And he comes to make war.
Na anakuja kupiga vita.
He defeats the Antichrist with all his army.
Anamshinda mpinga Kristo na majeshi yake yote.
And the Bible says it will take 7 years just to clean the corpses.
Na Biblia inasema itachukua miaka 7 kusafisha tu zile maiti.
So you can imagine what type of killing is that.
Kwa hivyo unaweza tu kuwazia ni aina gani ya mauaji hayo.
Now, after that is done, then you see there green, millennial reign of Christ.
Baada ya hiyo kutendeka, basi unaona sasa pale kijani kibichi,
Millennium means 1,000.
Utawala wa miaka 1000 wa Kristo, millennial miaka 1000.
Meaning Christ now begins to reign.
Maanake sasa Kristo anaanza kutawala.
Now, it is a spooky time, if I would say,
Sasa ni wakati wa kushangaza, naweza sema hivyo, kwa sababu
because at that time on the earth, there will be two types of people.
wakati huo duniani kutakuwa na aina mbili ya watu.
There will be people, Rebecca, people who are raptured. If you get raptured, you will come with Jesus to defeat the Antichrist, Linda. You come with him.
Kutakuwa na watu ambao kama ulinyakuliwa utarudi pamoja na Yesu kumshinda mpinga Kristo.
But Cheruto, remember, there are people that remained during the rapture and the Antichrist has done things with them there.
Lakini kumbuka kuna watu ambao walibaki wakati wa unyakuzi na mpinga Kristo amefanya mambo na wao hapo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so, when we come back with Christ, we have these people who are still living normally.
Kwa hivyo wakati tunarudi pamoja na Kristo, kuna hao watu ambao bado wanaishi kikawaida.
So the earth will have two types of people.
Kwa hivyo dunia itakuwa na aina mbili ya watu.
People who have a glorious body, who came with Christ, and people who are still living in the flesh.
Watu ambao wako na mwili wa utukufu ambao walikuja na Kristo, na watu ambao bado wanaishi kwa mwili.
Remember, the people who have the glorious body, they don't give birth now.
Kumbuka
No marriage, they don't marry.
watu ambao wako na miili ya utukufu hawazai sasa, hakuna ndoa, hakuna kuoa.
Hebu tusalimiane kama unanielewa. It's good. I've never done this, ndio. Sijawahi, huwa nimeweka tu hapo, sijawahi kusema because I just felt leo niwaambie paka mwisho so ujue what is coming. So ukiamua uamue vizuri. Si ati hukuambiwa. Uamue tu vizuri. Ukiamua kubaki uamue vizuri. Ukiamua tunaenda pia uamue vizuri. Hata ukipitia nini sasa usiogope. So now when Christ comes in the 1,000 years, it's called millennial because he will rule for 1,000 years.
Sasa wakati Kristo anakuja katika hiyo miaka 1000, inaitwa ya miaka 1000, maana
Literal years, you can count 2025, 26, like that, whichever. Akikuja leo, ataanza 2026, akiendelea hivyo. Counting.
atatawala kwa miaka 1000. Unaweza hesabu tu kuanzia 1 mpaka 1000.
But when he comes, remember at the rapture, 1 Thessalonians 4, he came and took the church.
Lakini akija, kumbuka katika unyakuzi wa Tesalonika wa kwanza 4, alikuja na akachukua kanisa.
The ones that were in the soil that rose first,
Wale ambao walikuwa kwenye udongo waliofufuka kwanza,
and the others that were alive like us who were translated and went with him.
na wale ambao walikuwa hai kama sisi, alafu wakageuzwa na wakaenda naye.
This group comes with him
Hiki kikundi kinakuja pamoja naye ili sasa watawale pamoja naye.
to now rule with him. Now, he comes now to rule the earth.
Sasa anakuja kutawala dunia.
So these people now begin to rule with him.
Kwa hivyo hawa watu sasa wanaanza kutawala pamoja naye.
Why do they rule with him?
Kwa nini wanatawala pamoja naye?
Because now they have a body like Christ. They can go anywhere.
Kwa sababu sasa wako na mwili kama wa Kristo, wanaweza enda popote, hawatumii magari,
They don't use vehicles. They don't depend on ugali.
hawategemei ugali.
Are we there?
Tuko pamoja?
So they come.
Kwa hivyo wanakuja.
So at that time, the earth has two groups of people.
Wakati huo dunia iko na vikundi viwili vya watu.
There is a group that came with Christ. They have a glorious body.
Kuna kikundi ambacho walikuja pamoja na Kristo, wako na mwili wa utukufu, hawana hii mwili.
They don't have this flesh. That's why they can't marry.
Ndio sababu hawawezi kuoa, maana wako na mwili mwingine.
Because they have another body. On top of this body you have, God will give you another one, which is not sick, which is not a cripple, which has no sugar diabetes, which has no pressure.
Juu ya huu mwili wenye uko nao, Mungu atakupatia mwili mwingine ambao haugonjeki, ambao si kiwete, ambao hauna ugonjwa wa sukari, ambao hauna msukumo wa damu,
Are we there? A body which has no cancer.
mwili ambao hauna saratani, Mungu atakupatia.
God will give it to you. So when you will come back with Christ, now we come to rule with him, but now there are the people we left here who are continuing to live normally.
Kwa hivyo wakati utarudi na Kristo,
They are also giving birth.
sasa unakuja kutawala naye, lakini kuna watu ambao tuliwaacha hapa ambao wanaendelea kuishi kikawaida, wao bado wanaendelea kuzaa.
So during the millennial reign of Christ, we have two groups of human beings.
Kwa hivyo wakati wa utawala miaka 1000 wa Kristo, tuna vikundi viwili vya wanadamu.
The ones that have glorious body, they were in heaven for 7 years, they have come back.
Wale ambao wako na miili ya utukufu walikuwa mbinguni miaka 7, sasa wamerudi na sasa wako pamoja na Kristo.
And they are now with Christ. And the ones that we left here. So those are the people we will rule.
Alafu wale wenye tuliacha hapa. Kwa hivyo hao ndio watu wenye tutawatawala.
Wangapi wameelewa? That's why it is important that right now you don't backslide, you fight sin.
Ndio sababu ni muhimu ya kwamba sasa hivi usianguke, pigana na dhambi.
Because if you win, you will reign with Christ.
Maana ukishinda utatawala pamoja na Kristo.
Somebody piga makofi kwa hiyo. Sasa hiyo ndio unasikia we will reign with Christ
Hiyo ndio unasikia tutatawala na Kristo tukirudi kutoka mbinguni.
when we come back from heaven. 7 years, those when three and a half, three and a half, okay. When the Antichrist is doing things here, sisi tumeenda mbinguni. It's at that time, during those 7 years when we are in heaven, unasikia watu wanapewa zawadi. Hapo ndio sasa unasikia mtu alikuwa amefanya kazi vizuri, kazi ya Mungu vizuri, sasa unasikia watu wanapewa zawadi. Na unasikia wengine hawako wanafanya vizuri sana, wao hawajapewa kitu, lakini wako mbinguni.
Wako mbinguni na wataishi milele. Lakini kwa sababu walikuwa wazembe na kazi ya Mungu, sasa wale wameenda mbinguni hakuna mtu, hakuna hukumu. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. So hakuna hukumu huko.
Hakuna hukumu kwa wale walioko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hivyo hakuna hukumu huko.
Huko mbinguni kuna kitu inaitwa the judgment seat of who? Of Christ.
Mbinguni kuna kitu kinaitwa kiti cha hukumu cha Kristo.
The judgment seat of Christ is not for taking anybody to hell. It's only for, it's just, it's called Bema, actually is the right name. It's called Bema, and it was a bench that was used in Corinth to do what? To give prizes to winners, number 1, number 2, number 3, like this.
Kuna kitu kiti.
So that is the kind of bench during the 300 chaos inaendelea hapo, watu wanachinjwa, lakini kwa sababu wewe ulipigana vizuri ukafika kule, now you are given gifts.
Sasa unapewa taji.
So mwambie jirani, tutumikie Mungu. Tutumikie tu Mungu. Hata kama unapitia, tumikia tu Mungu. Kuna thawabu. Utatunukiwa. Unaona umejitenga, hufanyi dhambi kama wengine wanavyofanya. You don't engage in things like people do.
Hujiingizi kwa mambo vile watu wengine wanafanya.
You are a churchman, a churchwoman. You are a pastor.
Wewe ni mtu wa kanisa, mzee wa kanisa, mama wa kanisa, wewe ni mchungaji.
You wake up, you come to church, you support the work of God, you support widows, you support orphans, you preach.
Unaamka, unakuja kanisani, unasimama na kazi ya Bwana, unasimama na wajane, unasimama na mayatima, unahubiri,
You show people Jesus.
unaonyesha watu Yesu.
So during those 7 years, things are happening down here, but up there, people who worked are being given their rewards.
Kwa hivyo katika hiyo miaka 7 mambo yanatendeka huku chini, lakini kule juu wale waliofanya kazi wanapewa taji.
That's why Jesus says, behold, I come, my reward is with me.
Ndio sababu Yesu anasema tazama naja upesi na thawabu yangu iko pamoja nami.
So he gives people rewards.
Kwa hivyo anapea watu thawabu.
Now, I'm telling you these things so that you serve God.
Ninawaambia haya mambo ili mumtumikie Mungu.
Serve God.
Tumikia Mungu.
If you are still here and you have time, serve God.
Kama bado uko hapa na uko na wakati, tumikia Bwana.
You will be rewarded. God is not unjust.
Utazawadiwa. Mungu si dhalimu.
Just serve.
Wewe tumikia tu Bwana.
Whatever you are going through, just serve.
Chochote unapitia, tumikia tu Bwana.
Are we there?
Kwa pamoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So now, let me just go to my full statement here.
Wacha niende tu kwa ile kauli yangu nzima hapa.
So now, 3.5 years chaos here, we come back with Christ. We have been given our rewards. Now we come back.
Miaka 3.5, 3.5 hapa kuna mambo yanaendelea huku chini, tunarudi na Kristo, tunapewa thawabu zetu.
When we come back now, Christ gives us places to rule
Sasa tunaporudi hivi sasa Kristo anatupatia sehemu za kutawala katika dunia hii nzima na mahali pengine popote.
in this whole earth and any other place. Because there may be other places we don't know.
Maana kunaweza kuwa na sehemu zingine ambazo hatujui.
Si ndio? I don't know kama mtu ataambiwa wewe enda Neptune, hakikisha kuna order huko. Wewe ingia Pluto, hakikisha things are working. Wewe ingia, enda kwa hii wanaita Saturn. Wewe ende tu kwa Mars hapa karibu, enda tu hapo. Just, I don't know, I mean, there are things we don't know.
Kuna mambo hatujui.
But we know that God has created the universe as it is.
Lakini tunajua kwamba Mungu ameumba ulimwengu jinsi ulivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna hii story ya aliens. Aliens wako kweli? It's a big story sahi. Until sasa the government of the US, the government now, wameingilia nao wao pia wanajiuliza, who are these? Ati they don't look like us, but they have been found.
Hawafanani na sisi lakini wamepatikana.
Sijui wanakuja na ndege fulani tofauti na yetu, lakini wanakuja huku. But I don't know. I don't want to get into that.
Sijui, lakini sitaki ingilia.
But it's a big thing now. Imeshika umakinifu wa mataifa zote sasa hii. Yes. Mpaka serikali za Amerika sasa wameamua waweke kitengo maalum ya kustudy who are these. And then wanawachora na macho mbili kubwa na kichwa ndogo. Na wanasema wametoka mahali pengine wamekuja kutembelea hapa. I don't know. Naona mnaniangalia like, please. I don't know. I don't know. Maybe people are, because even demons, as sisi tunajua hata mapepo wanaweza kuonekana kama viumbe, si ndio? So it's another world, but it's a big topic. Kama if you don't know about aliens, wewe hauishi dunia hii. Aliens is now a big topic. Every nation, Russia, each nation is trying to, because people are meeting them.
Watu wanakutana na wao.
Na mara ati sijui walipata accident, chombo yao imepatikana. Sara, hujasikia kitu kama hiyo?
Umesikia? It's a big thing sahi, inasumbua akili. In fact, the US Congress, Parliament ya US wameweka hata kitengo maalum ya kuchunguza. Ya kuchunguza who are these people called the aliens. So I don't know. If they are there, then they are waiting for us to rule them.
Kama wako basi wanatungojea tuwatawale.
So isikupate hofu, because many people are always afraid wakisikia aliens. No, when we come back, those, if they are ever there, those are the people we will rule over.
Tukirudi kama kweli wako, hao ndio wenye tutawatawala.
Maybe utatumwa enda mahali fulani, because that when, let me tell you something, when we meet Christ, we will be cleverer and more intelligent. Hautakuwa na akili ndogo kama uko nayo saa hii. Utakuwa na akili ambayo inajua hata Yesu kabisa na ukuu wake, Mungu na ukuu wake, dunia vile ilivyoumbwa, everything. So that's why you are able to rule with Christ. Wakati wengine wamebaki hapa, sijui wanamenyana na mpinga Kristo, sijui wachinjwe, sijui what. That's why you must enter the rapture.
Ndio sababu lazima uingie unyakuzi.
All these miracles that we are seeing, we are celebrating here, is just supposed to help your heart to realize that God is there. And if God is there, then Jesus is true. And if Jesus is true, then he's going to come back. And if he's going to come back, please prepare and go with him. That is the meaning of all this.
Hiyo ndio maana miujiza hii yote ambayo tunaona ni kwamba inafaa kusaidia uelewa kama Mungu yuko, na kama Mungu yuko Yesu yuko, na kama yuko atakuja, na kama atakuja lazima nijiandae kwenda pamoja naye.
If God has done these miracles, then God is there.
Kama Mungu ametenda miujiza hii, basi Mungu yuko.
Kama kweli mtu amezaliwa HIV positive, kwa nguvu za Mungu amekuwa HIV negative, then Mungu yuko. Na kama Mungu yuko, basi Yesu yuko. Na kama Yesu yuko, basi alienda mbinguni. Na kama alienda mbinguni, basi atafanya nini? Atarudi. Na kama atarudi, basi lazima wewe utawale na yeye. Otherwise utaenda wapi? Wewe utaenda wapi? Because nimesema wakati sisi tuko kule mbinguni kuna marriage supper, si ndio? Tunakula vyakula vya kibinguni. Unajua wengi hawajui ya kwamba kuna chakula ya kibinguni. Wachana na omena na ugali na hii mutura hii mnakula mingi hii. Wachana na hiyo. Kuna chakula ya kibinguni ambapo Waisraeli walikula tu mara moja tu kwa barabara. Alafu haijawahi onekana, ilipotea. Mungu aliondoa. Unakumbuka mana? Yes. Ilikuwa inapikwa mbinguni. Alafu inaletwa ikiwa ishapikwa, watu wanakula tu, hawapiki. So kuna chakula huko. So me, I want to go eat that food. Me, I want to go eat. Nani hataki hiyo chakula? Nione mkono leo. Nani anataka hiyo chakula? Then lazima uende rapture. Lazima, because haitaletwa hapa, tunaenda kukula huko. Wakati watu wanachinjwa hapa chini, sisi tunakula huko mbinguni. Meza imeandaliwa na tumekaa chini tunakula mbele ya Yesu Kristo. Tunakula huko. Hauwezi baki hapa ati sijui dhambi zingine ilikukwamisha, sijui nini ilikukwamisha, sijui ulipenda dhambi alafu haukuenda na Yesu. So now, while red there, chaos are going on.
Kwa hivyo sasa, wakati hapo kwa pekundu gospel inaendelea.
Mbinguni wale walienda na Yesu, they are eating. Not only eating, Yesu alienda kutengeneza nyumba.
Si kula tu,
He went to prepare houses, right?
alienda kuandaa nyumba.
So we are going to live in those houses for 7 years.
Kwa hivyo tutaenda kuishi kwa hizo nyumba kwa miaka 7 za kukodisha.
Rentals. Hebu tusalimiane. I think Yesu aliona tu mambo ya rent inasumbua hapa chini, akasema wacha niwaonyeshe rent ya mbinguni kabla ukuje hapo utawale kwa dunia. So kuna nyumba huko. Wewe usipoenda nani atakaa kwa nyumba yako? Uliza yeye, hiyo jirani yako. Usipoenda nani atachukua nyumba yako? That's why you must be serious with your salvation.
Ndio sababu lazima umaanishe na wokovu wako, lazima umaanishe.
You have to be serious. Because Yesu alisema alisema kama hakungekuwa na nyumba ningewaambia. Kuna kweli nyumba mbinguni, lakini kama hakungekuambia, hakungekuwa, I would have told you if it were not there, I would have told you there are no houses. But now I tell you, I'm going there to prepare rooms for you.
Kama hakungekuwa na nyumba singewaambia, lakini sasa nimewaambia kuna vyumba, naenda kuandalia vyumba.
So during the 7 years, we go there and we go enter our rooms with our rewards.
Kwa hivyo kwa hiyo miaka 7 tunaenda pale, tunaingia vyumba vyetu na zawadi zetu.
Sijui kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana. Usipoenda rapture, utasikia tu kulikuwa na kitu inaitwa mbinguni. Because by the way, tukiendelea, si unaona hapo chini mwisho kuna new heaven and new earth, meaning baadaye hata mbingu tena itaumbwa upya, and then dunia pia itaumbwa Upya. Hiyo ni huko mbele. Lakini kabla iumbwe upya, Yesu ameunda some rentals hapo juu yenye yeye mwenyewe ashakulipia. Wewe unaenda kuishi tu for 7 years. Then you come back with him in the 1000 years, and then now you begin to reign. Now I've said 1000 years, kuna watu wako na miili kawaida, wanaishi kawaida.
Nimesema
Na by the way, wengine bado wanatenda dhambi. 1000 years. Yesu anawatawala, lakini wengine bado wanatenda dhambi. That's why you need to reign with him.
ndio sababu unahitaji kutawala pamoja naye
Umesikia vizuri? Si mmesikia kuna malaika anatembea hapo juu anasema namna gani? Fear what? Fear God. During that time.
wakati huo.
Because kuna watu ambao waliponyoka Antichrist. Okay, najua unaniuliza na wale ambao waliuawa wakati wa tribulation. Wao wameenda wapi? When Christ comes they join, because wao ndio wanalia mahali wanasema, Mungu, tangu lini utafanya nini? Utaadhibu siku gani waliotuchinja? Na wanaambiwa pana, ngoja, bado tribulation mpaka ishe, bado watu wengine wachinjwe kwanza, alafu nyote tuwashike pamoja. So wakati tunakuja hapa, those people now join us.
Hao watu sasa wanaungana nasi.
The Bible says they are now given white robes,
Biblia inasema sasa wanapewa majoho meupe.
meaning they are also glorified. That's when they are also glorified.
Maanake pia wao wanatukuzwa. Huo ndio wakati wanatukuzwa.
Then now they join us.
Alafu sasa wanaungana nasi.
But don't think that is you who was playing with Christianity, alafu hukuenda. Don't think that is you.
Usifikiri huyo ni wewe.
Because kuna mashida, I said I'm just saying, nasema skeleton, kuna mambo mazito hapa yenye iko katikati hapa, hiyo red hapo, because Yesu alisema mateso ambayo yatafanyika that time haijawahi fanyika na haitawahi fanyika. Kama unafikiri umeona mateso ama umesoma kitabu kuhusu mateso yenye itafanyika hapo, haijawahi onekana. So wakati hizi mambo yote inaenda hapa chini, sisi pale juu tuko mbele za Bwana, tunapewa ni kila mtu kulingana na vile mzee amesema amekuwa pastor all this time. Security sasa Mungu anasema ulianza mtambo, mumeendelea na mama, hamukufanya mambo mengine, sasa mnapewa thawabu. That is the time. That's why unaona sisi ambao tumeitwa kuhubiri, tunahubiri tu, hatuwachi. That's why unaona wengine mtu anaamua tu asaidie wajane, asaidie mayatima. Mtu anaamua tu asiende kwa dhambi kwa sababu wako na hiyo tumaini. Anataka siku ile apatikane pale juu. Na kila mtu tumeumbwa tutamani mbinguni, usikose kufika. But listen, usisahau ya kwamba wakati alikuja waliofufuka walikuwa ni wale ambao waliamini Yesu.
Lakini sikiliza,
Kuna wale hawakuamini, wao hawajafufuka. Wao watakaa hapo ndani hiyo 1000 years, wako tu ndani huko kwa soil huko. Watakuja kufufuliwa wapi? Wakati wa the great white throne judgment. After 1000 years, then that is when now a big throne, mahali ambapo sasa Yesu atakaa akihukumu kila mmoja kulingana na vile alifanya mambo yake. Sasa wenye wanahukumiwa hapa sio wewe na mimi. Hao ni wale watu yote, kwa sababu 1000 years unajua wamezaana proper. Ama hujui? 1000 years watu wamezaana kweli kweli. Yes, na kuna wale wanaogopa Mungu wakati huo, kuna wale tunajaribu kuwasaidia wanatusumbua. Wakati huo sio sahihi. We are ruling over them, we are trying to help them, kwa sababu unasikia wengine hata bado hawataki Mungu. Na Yesu ni mfalme saa hiyo. Yeye ndiye anatawala sasa. But inafika mahali ambapo sasa kitu ambacho kinaitwa uovu lazima ifukuzwe kutoka kwa kiumbe cha Mungu. Mahali Mungu aliumba, inafika mahali uovu lazima iishe. That is when the great white throne judgment is put.
Huo ndio wakati kiti cheupe cha hukumu kinawekwa.
Sasa hapo upende kama uliamini kufufuka au kuamini, sasa lazima ufufuke kwa sababu ya nguvu ya hiyo throne. And then the Bible says when they see Jesus they want to run away, but the power of Jesus pulls them to that throne. Na kila mtu anahukumiwa kulingana na dhambi zake. Again, kila mtu anahukumiwa kulingana na kila mtu atauchukua. Sasa hapo ndio mtu sasa anabeba mzigo yake. Kuna watu walitenda dhambi kiasi kiasi, lakini wote ni watenda dhambi, na kuna wale walitenda sana.
Kuna wale ambao walijipeana, mimi nitatumia uselebu wangu. I'm a celebrity, I'll use that to bring people into sin.
Mimi ni mtu maarufu, nitatumia hiyo kuleta watu kutenda dhambi.
Yes, so at that time, there is now judgment on each and every creature, every human being that was created by God.
Ndio.
And what happens is this. Now, every person is judged according to their sin.
Wakati huo sasa kuna hukumu juu ya kila kiumbe, kila mwanadamu aliyewahi kuumbwa na Mungu, na kila mtu anahukumiwa kulingana na dhambi yake.
After that judgment, that is when hell, where people now go if they die.
Baada ya hiyo hukumu,
Those who don't love Christ, if they die, they go to hell.
huo ndio wakati ambapo sasa kuzimu, mahali watu wanaenda, wale ambao wanakufa bila kumpenda Yesu wanaenda jehanamu.
Wacha niseme vizuri. Saa hii watu wakikufa wanaenda wapi? Kuzimu. It's called hell. In the symbolism that we have now is Gehenna. That is what it was called, Gehenna. Gehenna was a sewage pit behind Jerusalem where every dead thing was thrown there.
Je,
And the fire was always burning there because si mmeonanga mahali sewage iko, fire ina burn throughout. So it was behind Jerusalem. So Jesus told us that hell is like that. Fire is always burning all the time and every waste is thrown there. So ukikufa bila kupokea Yesu na kuenda na Yesu saa hii, unatupwa kama waste of the earth. Unakuwa takataka ya dunia. Okoka, kwa sababu ukikufa vile bila kuokoka unaenda kama waste, unatupwa kwa hell. But after the great white throne,
baada ya kiti cheupe cha hukumu,
now God has now prepared a lake of fire.
sasa Mungu ameandaa ziwa la moto.
This is not now hell. Hell is just a small place ya kuweka watu sahi.
Hii sio jehanamu sasa, jehanamu ni mahali padogo tu.
But the lake of fire is called the lake of fire because it's a whole, it is, you don't see the end. It's just fire that has no end.
Lakini ziwa la moto inaitwa hivyo kwa sababu ni kubwa sana, huoni hata mwisho.
So that time, even hell, with all those people who are in it, are put. Even hell itself is put in the lake of fire now. Is punished.
Kwa hivyo hapo ndio mahali ambapo sasa hata jehanamu na wote walioko ndani sasa wanaingizwa ndani ya ziwa la moto, wote wanaadhibiwa, na kila mmoja
And everyone who has been judged is put in the lake of fire.
ambaye amehukumiwa anawekwa katika ziwa la moto.
Me, I believe that the lake of fire has compartments.
Mimi naamini kwamba ziwa la moto liko na sehemu sehemu, kwa sababu la sivyo
Because otherwise, I don't understand the essence of judgment.
sielewi maana ya hukumu. Basi
Yeah, because judgment is kupatia mtu kulingana na dhambi ya, na hukumu lazima iende kulingana na dhambi, Florence, ndio? That's why it's called judgment.
Ndio sababu inaitwa hukumu.
So I want to believe that hiyo lake of fire iko na compartments. Inachoma kila mahali, lakini nataka kuamini sehemu zingine zinachomeka kuliko sehemu zingine. So kulingana na wale ambao walifanya dhambi mingi sana, ni kelele tu throughout. Ay, ay, ay. Na maybe the other places mahali ambapo saa zingine moto inaenda juu na inaenda chini. Sema, ai, ai, imepoa kidogo. Ai, ni chungu. Na saa zingine narudi, wai, imerudi tena. But I think there is another place where it's only fire throughout. Ay, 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 throughout. That is mimi nimeamini hivyo because then maana ya judgment ni nini? Si judgment ni kuapportion mtu kulingana na vile alifanya mambo yake. That is the purpose of the great white throne judgment.
Hiyo ndio kusudi la hiyo kiti cheupe cha enzi cha hukumu.
Sio ati mwingine anatenda dhambi kidogo atahurumiwa, hakuna kitu kama hiyo. Hii watu yote wanachomeka, lakini kuna watu wanachomeka, nduru yao ni mingi kuliko kushinda nduru ya wengine, kulingana na vile walijipeana. Kuna watu wamejipeana kufanya dhambi. Do you know kuna watu ambao biashara yao ni kuua watu? Hiyo ndio biashara wanafanya. Anasema naenda kazi, ati ni saa ya kazi. Na ukiuliza ni kazi gani, hataki kusema. Mwishowe utakuja kujua kazi yake ni kuua watu. Anapewanga pesa kuua watu. Ukisikia anasema kazi ni kidogo, maana yake anasema hajapata watu wengi ambao amepewa pesa kuua. Especially wakati elections inakuja hivi, unasikia ati hiyo ndio wakati kazi ni mingi. So kuna watu kama hao. Siku inafika ambapo utakaa the right place kulingana na watu ambao uliwaua. That is why wokovu wa Yesu ni muhimu. The salvation of Jesus is very important right now. You better receive Jesus. It's very important.
Wokovu wa Yesu ni muhimu sana saa hii, afadhali upokee Yesu.
Now, let me finish because of time.
Sasa hata nimalizie kwa sababu ya saa.
So now, after the 1,000 years, we will, if you follow me next year at lunch hour, I will do each.
Sasa baada ya hiyo miaka 1000
In fact, like the church age can even take me a whole month.
And then tribulation can take me another 1 month. 1,000 years, another one. It will take 1, 2, 3, 4, even 6 months to do what I'm saying here. Because each of them has a lot of details.
Ukinifuatilia mwaka ujao katika ibada za maamkuli nitatumia karibu miezi 6 kuongelea kila mojawapo. Maana kila mojawapo iko na maelezo mengi sana.
Tribulation alone is not simple. The things that are taking place in tribulation.
Dhiki peke yake si rahisi. Mambo ambayo yanatendeka wakati wa dhiki
Hii vitu itatendeka si story. Hakuna mtu ako hapa kukushtua. Kukushtua ya nini? Hii ndio ukweli. Mungu ambaye ameponya Rebeka ndio amepanga hii. It will happen. And that's why you are here.
itatendeka. Na ndio sababu uko hapa,
To prepare yourself so you go with Jesus.
ili ujiandae ndio uende na Yesu.
Uende kwa nyumba yako ukae huko, alafu umalize 7 years, ukuje hapa ureign na Yesu, unatawala na Yesu kwa hiyo miaka 1000, and then siku ile the great white throne, sasa siku hiyo wewe pia utakaa, kwa sababu you have been reigning with Christ, you will also have a seat where you are also judging.
Kwa sababu umekuwa ukitawala na Kristo, kwa hivyo wewe pia utakuwa na kiti.
Kuna group utaletewa kwamba hii group wewe hukumu kulingana na dhambi yao, dhambi ya mtu. Na siku hii hakuna kuficha dhambi, because dhambi yenyewe itakuja ku line up nyuma yako. Zitakuja kama mzigo. Mahali umesimama hivyo unaona zimepangana hivi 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 hivi. Kila usherati unaona ni mzigo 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 mzigo. Utapata wengine line yao ni refu karibu kilomita 4. Usherati peke yake hata hajaingia kwa wizi. So wataletwa mbele zako unawahukumu. Unasema, ai, mbona ulipeana maisha yako yenye ulipewa na Mungu kufanya hii mambo yote? And then utawahukumu. Yesu naye amekaa pale kama, that's why it's called the Lord of Lords, because sisi pia tutakuwa Lord. Hebu tusalimiane. Ni muhimu uende mbinguni because we pia utakuwa Lord. Sio Lord, Yesu si Lord ya hii unaona nini ya hapa. Ati mtu ni governor ama MP ama rais wa nchi gani ama nini. Wachana na hiyo. Hii kitu yenye mtu akikufa leo hata si anakuwa tu blanketi kama mtu yeyote. Hiyo si Lord. Lord ni sisi. Lord ni watoto wa Mungu ambao baadaye wamepewa mamlaka ya kujaji. That's why it's called the Lord of Lords. Sasa amekaa pale, lakini lords zake wako hapa, unaletewa watu na wajaji. Na pamoja na hiyo, sio wanadamu tu, utajaji mpaka malaika. Kuna malaika wengine ambao walifanya makosa. Si wamewekwa mahali sahihi, wataletewa hii great white throne judgment. That's the day even some angels will be brought.
Hiyo ndio siku hata malaika wengine wataletwa.
Na utawaambia ya kwamba mimi niliishi kwa mwili dhaifu. I was living in a weak flesh, but I fought sexual sin, but some of you slept with human beings during the time of Noah.
Nilikuwa naishi kwa mwili mdhaifu lakini nilipigana na dhambi ya usherati. Nyinyi wengine mlilala na wana wa wanadamu wakati wa Nuhu.
But me, I was in the flesh that was very tempting.
Lakini mimi nilikuwa katika mwili ambao ulikuwa na majaribu mengi, lakini nilifaulu.
But I made it. So you will judge them.
Kwa hivyo utawahukumu.
You'll be judging men and judging angels.
Utakuwa unahukumu wanadamu na unahukumu malaika.
Salvation is good.
Wokovu ni mzuri.
It's good.
Ni nzuri.
So after the white throne judgment,
Kwa hivyo baada ya hiyo hukumu kwenye kiti cheupe, sasa kila uovu,
now every evil person and their evil
kila mtu muovu na uovu wake
has now been thrown to the lake of what? Fire.
sasa ametupwa katika ziwa la moto.
So that is when now God now creates a new heaven and a new earth. And those people who lived 1,000 years, who are righteous, now join this team.
Kwa hivyo huo ndio wakati ambapo Mungu anaumba mbingu mpya na dunia mpya.
Sasa the team, wale ambao walifaulu hapa kwa hii 1000 years, wao wakafaulu, sasa wanajoin hii team ambao walitoka mbinguni, ambao wamereign hapa, and then together they begin now eternal state. That is now the last resurrection.
Alafu pamoja sasa wanaanza ule mji wa milele. Hiyo sasa ndio ufufuo wa mwisho.
The last resurrection, kumbuka, everybody resurrects. Everybody.
Kila mtu anafufuka.
Yes. Everybody resurrects.
Kila mtu anafufuka.
Whether you believed or not, you resurrect.
Hata kama hukuamini ama uliamini, utafufuka.
And then judgment is done.
Alafu hukumu inafanywa.
And then now, every evil, if you read the Bible, every single evil, chochote ambao kinaudhi, itachukuliwa siku hiyo na kuwekwa in the lake of fire. And then, Now all evil has been taken care of.
Alafu Sasa uovu wote umeshashughulikiwa.
Then now from that time, God creates a new heaven and a new earth the way he did in Genesis chapter 1.
Basi sasa kuanzia wakati huo Mungu anaumba mbingu mpya na nchi mpya vile alifanya kwenye kitabu cha Mwanzo 1.
And then something called eternity now begins.
Alafu kitu inaitwa milele sasa inaanza.
Pigia Yesu makofi. That means
Hiyo inamaanisha
when you came back, the 1,000 years were just bakshishi.
uliporudi miaka 1000 ilikuwa ni bakshishi tu.
It is very powerful for those who reigned, who went to heaven.
Ni ya nguvu sana kwa wale ambao walienda mbinguni.
The 7 years when you were eating and you were being crowned, and the 1,000 years you are reigning here, that is not eternity. That is just bakshishi tu, just onja tu eternity kidogo. Eternity inaanza when now the great white throne judgment has happened. That's when now eternity now begins, where now you live forever and ever and ever and ever without end.
Huo ndio wakati sasa unaishi milele na milele na milele bila mwisho.
Wangapi wanataka hiyo maisha? Mimi nahitaji hiyo maisha sana. Nahitaji sana hiyo maisha. Naomba Mungu niishi hivyo. Because that was the plan that my creator had for me.
Maana huo ndio mpango Muumba wangu alikuwa nao kwa ajili yangu.
But everything that is wicked will go to the lake of fire.
Lakini kila kitu ambacho ni kiovu kitaenda kwa ziwa la moto.
Now, the funny thing is this.
Sasa jambo la ajabu ni hili.
Some people think, si nitahukumiwa tu, nitapelekwa nichomeke niishe.
Watu wengine wanafikiri
Hiyo si suicide. That is not suicide.
hiyo sio kujitia kitanzi.
No.
Hapana.
It's not suicide where you kill yourself, you think you are finished.
Sio kujitia kitanzi unajua nafikiri imeisha.
No.
Hapana.
The lake of fire also burns forever and ever without end.
Ziwa la moto pia linawaka milele na milele bila mwisho.
Ukiona Mungu anaponya Rebecca hivi machoni pako, God heals Rebecca like this as you see.
Mungu anamponya Rebeka hivi machoni pako.
And you see the two mega prophets go to Estonia and Finland, and ears are open. You see, that person says, I had somebody drilling my ears like with a spanner, drilling like this. And then when he finished, I was able to hear. If you see that, God is trying to convince you that prepare for the rapture. Prepare yourself.
Unapoona Mungu anaponya, manabii wa Mungu anaenda katika nchi ya Estonia ama Finland, alafu watu wanapona.
Prepare.
Unasikia mtu anasema alikuwa kiziwi, anasikia mtu akifanya fanya hivi kwa masikio yake na anasikia.
That's the reason.
Inamaanisha ujiandae. Hiyo ndio sababu.
This is not drama.
Hii si drama.
This is meant to convince you to prepare.
Hii inafaa kushawishi ujiandae ili wewe pia uweze kwenda mbinguni.
So you also go to heaven. Because you also know.
Kwa sababu hata wewe unajua
Last weekend umezika watu sana.
weekend iliyopita umezika watu sana.
Where have they gone to?
Wameenda wapi?
People are leaving the earth.
Watu wanatoka kwa dunia.
This earth is not forever.
Hii dunia haitakaa milele.
People are leaving it.
Watu wanatoka kwa dunia.
You have buried others last weekend.
Tumezika wengine weekend iliyopita.
People are leaving it.
Watu wanaiacha.
That's why you must prepare for this.
Ndio sababu lazima ujiandae kwa hii.
The earth is temporary.
Dunia ni ya muda mfupi tu.
So listen to me as I finish, because of time.
Kwa hivyo nisikilize ninapomaliza kwa sababu ya saa.
Listen as I finish.
Sikiliza ninapomaliza.
The rapture is very important to you and me sitting here.
Unyakuzi ni ya muhimu sana kwako na wewe na mimi ambao tumeketi hapa.
Extremely important.
Muhimu, muhimu kabisa.
Because the rapture determines whether you go to heaven or you don't.
Kwa sababu unyakuzi ndio unabaini kama unaenda mbinguni ama hautaenda mbinguni.
The church began
Kanisa lilianza
when Jesus went to heaven.
Yesu alipoenda mbinguni.
He created the church.
Aliumba kanisa.
Again, you know what I've done is skeleton.
Tena kile nimefanya ni ya juu juu tu.
If I wanted to give you details, I would give you scripture, which day did something called church. The church is just a special thing that Jesus created. It's called church. It only exists when Jesus came and when the rapture takes place. That is the only time. After the rapture, there is nothing called church. That period has gone. Hakuna kitu inaitwa church. It's not there.
Kanisa ni kitu special. Tukilianza tu wakati Yesu alikuja hivi, alafu wakati unyakuzi unatendeka kanisa inaisha hivyo, haiko tena.
Let me say this. We have three types of people of God.
Tuna aina tatu ya watu wa Mungu.
We have people who worshipped God in the Old Testament.
Tunao watu ambao walimwabudu Mungu katika Agano la Kale.
They are called Old Testament saints.
Wanaitwa wateule wa Agano la Kale.
They are not church.
Wao sio kanisa.
They are just the Old Testament saints.
Wao ni wateule tu wa Agano la Kale.
Then we have the group that Jesus died for.
Alafu tuna ile kikundi ambayo Yesu aliwafilia.
That is the group that is here now.
Hiyo ndio kikundi yenye iko hapa sasa hii.
That group is called the church.
Hicho kikundi kinaitwa kanisa.
Their other name is the body of Christ.
Jina lao lingine ni mwili wa Kristo.
When the church ends at the rapture, we have another group of the people of God that are called the tribulation saints.
Wakati kanisa inaishia kwa unyakuzi, tuna kikundi kingine cha watu wa Mungu ambao wanaitwa wateule wa dhiki.
Again, let me begin again.
Tena hata nianze tena.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale
we had people who worshipped and feared God and had hope of eternal life.
kulikuwa na watu ambao walimwabudu Mungu, walimwogopa Mungu na walikuwa na tumaini la uzima wa milele.
They are called Old Testament saints.
Wanaitwa wateule wa Agano la Kale.
Some of them were Jews, but some were Gentiles.
Wengine wao walikuwa Wayahudi, lakini wengine walikuwa mataifa.
We have people like somebody like Abraham.
Tuna watu kama Abrahamu.
Abraham, that was a Jew.
Abrahamu huyu alikuwa Myahudi, lakini Enoko hakuwa Myahudi.
But Enoch was not a Jew. He wasn't.
Hakuwa.
Job was not a Jew.
Ayubu hakuwa Myahudi.
So there are many, many saints of the Old Testament who are not Jews, but they are saints because they feared God.
Kwa hivyo kuna watakatifu wengi sana wa Agano la Kale ambao sio Wayahudi, lakini wao ni watakatifu kwa sababu walimwogopa Mungu.
We have the widow of Zarephath, the one who hosted Elijah.
Tuna yule mjane wa Zarephath, yeye ambaye alimkaribisha Eliya, hakuwa Myahudi, lakini alimwamini Mungu.
She was not a Jew, but she believed God. So those are Old Testament saints.
Kwa hivyo hao ni watakatifu wa Agano la Kale, ni wengi.
There are many. We will come back to those things. I will tell you each of them. We'll go to the Bible and get the saints one by one.
Tutarudia mambo yote, nitawaonyesha. Tutaenda kwa Biblia niwaonyeshe kila mmoja wao.
They are there, the Old Testament saints.
Wako hao watakatifu wa Agano la Kale.
Now, when we come to the church age,
Alafu sasa tunapokuja katika majira ya kanisa
again, we have Jews and Gentiles.
tena tuna Wayahudi na wa mataifa.
But the funny thing is this.
Lakini jambo la ajabu ni hili.
The church age is majorly for the Gentiles.
Majira ya kanisa kimsingi ni ya watu wa mataifa.
Because the Bible says, for now,
Maana Biblia inasema kwamba kwa sasa
Jews are blinded.
Wayahudi wametiwa upofu,
They are not receiving Christ. You can only find one or two or three or 10 like that.
hawampokei Kristo. Mnaweza pata mmoja tu au wawili au watatu ama 10 hivyo tu.
But many Jews oppose Christianity because the Bible says they are blinded.
Lakini Wayahudi wengi wanapinga Ukristo, maana Biblia inasema kwamba wametiwa upofu.
But the church age is majorly for the Gentiles, us.
Lakini majira ya kanisa sana sana ni ya watu wa mataifa, sisi.
When the time of Gentiles ends,
Wakati wa watu wa mataifa ukiisha, basi
then tribulation takes place.
dhiki inatendeka.
Tribulation is meant to convince Israel to come to Jesus.
Dhiki imekusudiwa kuishawishi Israeli wamjie Yesu.
So the major players in the tribulation sainthood
Kwa hivyo wahusika wakuu katika utakatifu wa dhiki ni Wayahudi.
are Jews. The Gentiles do not have time then
Watu wa mataifa hawana wakati siku hizi,
because their door will have been closed.
kwa sababu mlango wao utakuwa umefungwa.
I'm saying again, the rapture closes door for salvation of Gentiles.
Nitasema tena, unyakuzi unafunga mlango wa wokovu wa watu wa mataifa.
If any Gentile is found in tribulation,
Kama mataifa yote yatapatikana wakati wa dhiki,
it will be because they poured their own blood for believing Jesus.
itakuwa ni kwa sababu walimwaga damu yao wenyewe kwa ajili ya kumwamini Yesu.
Let me repeat.
Hata nirudie,
If the blood of Jesus does not wash you now,
kama Yesu, damu ya Yesu isipokuosha saa hii,
if the blood of Jesus does not wash you, maybe you say, me, I don't believe.
damu ya Yesu isipokuosha, labda unasema mimi siamini, mimi kulingana na mimi hakuna Mungu, mimi sijali.
Me, I say, me, according to me, there is no God. Me, I don't care. If the blood of Jesus doesn't wash you now,
Damu ya Yesu isipokuosha saa hii,
you will enter tribulation.
utaingia katika majira ya dhiki.
If you ever survive to be a saint in tribulation,
Ukiwahi kumudu kuwa mtakatifu wakati wa dhiki,
then your own blood will wash you.
basi damu yako mwenyewe ndio itakuosha,
Because the blood of Jesus is no longer available.
maana damu ya Yesu haitakuwa tena.
The washing of the blood of Jesus ends at the rapture.
Kuoshwa kwa damu ya Yesu kunaisha tu wakati wa unyakuzi.
Kuoshwa kwa damu ituta ya kondoo, uwe safi mno, umeoshwa. So that only happens now.
Kwa hivyo hiyo inatendeka tu saa hii.
If by bad chance
Ikiwa kwa bahati mbaya
You are not, the rapture takes place, you have not been washed.
Unyakuzi utatendeka na haujaoshwa.
The work of the blood of Jesus has ended.
Kazi ya damu ya Yesu itakuwa imeisha.
Now, if you ever want Jesus, your own blood must wash you.
Sasa kama utawahi kumtaka Yesu, damu yako mwenyewe lazima ikuoshe.
Uliza jirani kama amesikia. That's why you cannot play. You cannot fail to enter the rapture.
Ndio sababu huwezi cheza, huwezi kosa kuingia unyakuzi.
Because are you sure you can resist?
Kwa sababu je, una uhakika kwamba utaweza kuzuia?
Are you sure you can resist and say, kill me? Because remember also, kuna mambo ya kupiga namba, si ndio?
Una hakika utakataa na useme niue? Maana kumbuka pia,
Meaning hakuna kukula ama kama saa hii hata kufunga na maji vile tunafunga ndio ngumu kwako. Sasa hiyo utasurvive aje? Like right now, si tumeanza kufunga na maji. Na utapata kesho mtu atasema mimi hii too much, mimi naenda ugali. Na hakuna mtu amesema ya kwamba nitakuua. Hakuna mtu amesema ukuli mpaka ufanye nini? Mpaka upate namba. Na saa hii ndio uko very weak. Hata ukaambiwa umeze maji, 2 days umeisha, unasema no, me I can't survive like this. So who tells you ya kwamba ukiingia kwa tribulation utasurvive? Useme wamesimama kwa supermarket. Kila duka iko na hiyo kitu yao kama ya KRA, eTIMS. Na wewe pia uko na namba ya eTIMS yako, your own pin. Utatumia pin kununua. Alafu umeambiwa kama hebu tuone chapa kwanza ndio nunue. Siku ya kwanza chakula, ya pili vile unapenda chakula, siku ya tatu chakula. So utasema tu, some people will just say Antichrist, nani chapa hiyo inapigwa wapi? Nasema no, iko tu hapa, enda kwa ile duka ya mbele. Nasema me I can't stay like this. Na njaa yote hii. Nani nipiga hiyo kitu na I'm too hungry. So that's why you cannot play with it.
kwa hivyo ndio sababu huwezi cheza nayo.
You cannot play with it.
Huwezi cheza nayo.
But for people who may be serious enough, in a miracle they may be serious enough, your blood must wash you.
Lakini kwa watu ambao pengine kwa miujiza wanaweza kuwa wamemaanisha vya kutosha, basi damu yako lazima ikuokoe.
Wamemaanisha wako na ujasiri ya kumwambia Antichrist, sitakuabudu. Kama kimeujiza, because I don't see people surviving. But tuseme kimeujiza ifanyike, then damu ya Yesu haiko, lazima uoshwe na damu yako. So what I'm saying is this, Lagat, Bwana asifiwe mzee wangu. Lagat nisalimie. Oh, anisalimie. Nilikuwa nataka salamu yake. Mwambie unasalimiwa. Unasalimiwa. Mzee, nilikuwa nakupatia tu salamu huku juu. Nipatie kadogo. Asante sana. So I'm saying this.
Kwa hivyo nasema hivi,
In case makosa itendeke ya kwamba hujaoshwa na damu ya Yesu saa hii, rapture ikitendeka hakuna kitu inaitwa damu ya nani?
endapo
Imeisha, kwa sababu kitu inaitwa church haiko. Mambo ya church inaisha na rapture. Baada ya hiyo hakuna kitu inaitwa church. Kuna tu wale ambao wanaitwa tribulation saints ambao ni Wayahudi. Kama unataka kuwa join, unajua wao wana join kwa sababu ya damu yao, kwa sababu watauawa. Kama unataka wewe pia uwe tribulation saint, lazima damu yako ndio ikuoshe. That is why afadhali uoshwe na damu ya Yesu saa hii kuliko kujiosha.
hiyo ndio sababu
You have to give your life to get eternal life.
eti lazima utoe uhai wako ndio upate uzima wa milele.
Wangapi wamenisikia? Inakaa mchezo mchezo, inakaa neno neno, but omba Mungu isifike wakati bado naishi hapa. Inakaa mchezo mchezo because Mungu ambaye amejidhihirisha kwa kutenda miujiza hivi ndiye anasema hivyo. It's very simple argument. Kama Mungu wako ati Mungu ndiyo anainua viwete hivi, hii ni Mungu aliyetuumba ndiye anafanya hii, then lazima ni kweli alileta Yesu. Na kama ni kweli kabisa alileta Yesu, then lazima Yesu alienda mbinguni. Na kama ni kweli Yesu alienda mbinguni, then lazima atarudi. Na kama ni kweli atarudi, then lazima kutakuwa na judgment. Na kama ni kweli kutakuwa na judgment, then lazima wengine wataenda hell. I mean, wataenda lake of fire. Na lazima siku moja kutakuwa na judgment ambapo dhambi kila mtu si ulikataa isioshwe, sasa itakuwa imekufuata hivi. Ile dhambi umekataa damu ya Yesu isioshe, itasimama nyuma yako. Pigia makofi damu ya Yesu. Because Ndio iko na nguvu peke yake kutoa hiyo laini refu ya dhambi. In fact, sio tu wizi, sio tu masengenyo, sio tu usherati na ulevi, hata maneno machafu ambayo ulisema na mdomo wako, yote yamepangana hapa. Because Biblia inasema men shall be judged because of their words.
Wanadamu watahukumiwa kwa sababu ya maneno yao.
So you can imagine kila mtu atakuwa na dhambi line ngapi na hukumu itakuwa gani. That's why I take this opportunity when the blood of Jesus is saving people, be serious.
Ndio sababu chukua fursa hii wakati damu ya Yesu bado inaokoa watu, maanisha pokea damu ya Yesu na uokolewe na utembee tu kwa unyofu.
Receive the blood of Jesus and be saved and just walk straight. The good news is this: God will not shame you because you are saved.
Habari njema ni hii, Mungu hatakuaibisha kwa sababu umeokoka.
In fact, your life has more quality
Hata hivyo maisha yako yana ubora zaidi wakati umeokoka kuliko kama haujaokoka.
when you are born again than when you are not born again. The percentage of the quality of life you have
Asilimia ya ubora wa maisha ulionayo
as a born again Christian, as a saint in the church,
kama Mkristo ambaye ameokoka, mtakatifu kanisani,
is higher than the normal person who is enjoying his life in sin.
iko juu zaidi kuliko mtu wa kawaida ambaye anafurahia maisha yake kwa dhambi.
Because of your chances of being killed in a bar are not there.
Kwa sababu uwezekano wako kuuawa kwa baa hakuna.
Your chances ya kukufa na sigara kwa mapafu ni kidogo. Si ndio? Yes. Chances yako ya kuuawa kwa kupigania mwanaume ama mwanamke pia ni kidogo. Si ndio? Chances ya kuuawa usiku kwa sababu mlikuwa mmeenda kuiba ama kufanya nini pia ni kidogo. Your quality of life is higher.
Ubora wako wa maisha uko juu.
Hata aina ya maisha ambayo unaishi kama Mkristo, percentage ya quality of life, QOL, it is called like that.
Inaitwa QOL.
In science it's called QOL,
Katika sayansi inaitwa QOL.
is higher than mwenye dhambi.
Iko juu kuliko ya mwenye dhambi.
So there are benefits even before you go to eternal life.
Kwa hivyo kuna faida hata kabla uende uzima wa milele.
So ni nini hii inafanya usiokoke? Tukiangalia mambo ambayo yapo mbele na yale ambayo yanatendeka sasa, ni nini hii? Ni kichaa gani hii imekufanya uone ya kwamba unakimbia unaenda kuangamia? Ujiokoe. I cannot go beyond that because of time. Let's rise up and receive Jesus.
Tusimame tumpokee Yesu.
Very serious.
Nyeti sana.
I'm putting it so bare.
Ninaiweka wazi kabisa.
If God is the one doing this,
Kama Mungu ndiye anafanya haya
in your eyes,
mbele ya macho yako,
God is showing you, I am there.
Mungu anakuonyesha mimi niko.
And if God is there,
Na ikiwa Mungu yuko,
I'm using if to give you the options.
ninatumia ikiwa ili nikupatie chaguo.
If God then is there,
Ikiwa Mungu yuko
then he brought Christ.
basi alimleta Kristo.
And if Christ really died,
Na ikiwa Kristo kweli alikufa, basi akafufuka.
then he rose up. And if he rose up, then he went to heaven to prepare rooms for you.
Na kama alifufuka, basi alienda mbinguni kukuandalia vyumba.
And if he went to prepare rooms for you, surely your rooms are in heaven.
Na kama alienda kukuandalia vyumba, hakika vyumba vyako viko mbinguni na anakuja kukuchukua.
And he's coming to take you. And if you fail to take your rooms,
Na ukikosa kuchukua chumba chako, basi inamaanisha utabaki hapa, hapo mahali pekundu, hapo mahali pa dhiki.
then it means you will remain here in that red place, the tribulation. And in that red place, either you may go to lake of fire, or if it so happens you are so decided,
Na katika hapo mahali pekundu, aidha unaweza enda kwa ziwa la moto, ama ikifanyika kwamba umeamua sana,
you must wash yourself by your blood to see Christ now.
lazima ujioshe mwenyewe kwa damu yako ndio upokee Kristo sasa.
In fact, right now, the distance between you and Christ is something called receiving Christ, accepting Christ.
Hata hivyo sasa hivi umbali kati yako na Kristo ni kitu kinaitwa kumpokea Kristo, kumkubali Kristo.
But when the rapture takes place, the distance between you and Christ will be your own blood,
Lakini unyakuzi ukitendeka, umbali kati yako na Kristo itakuwa ni damu yako mwenyewe, maisha yako.
your life. That is the truth.
Huo ndio ukweli.
So for us who are born again now, whatever you go through, hold on to Jesus.
Kwa hivyo kwetu sisi ambao tumeokoka sasa hivi, chochote unapitia, shikilia Yesu, usianguke.
Don't backslide. In any case,
Hata hivyo
if you look at the things that are happening now,
ukiangalia mambo ambayo yanatendeka saa hii, ninasema hivi ninapomaliza, unaweza ona
I'm saying this as I finish. You can see When the Antichrist comes, you can see that he's coming to bring peace.
Wakati mpinga Kristo atakuja, unaweza kuona kwamba anakuja kuleta amani, amani ya uongo.
False peace. But look at geopolitics now.
Lakini hebu angalia siasa za dunia yote saa hii,
Everywhere they are looking for peace.
kila mahali wanatafuta amani.
The president of United States has been signing peace. They are saying he likes peace. He's looking for peace.
Rais wa Marekani amekuwa akitiatia sahihi mikubaliano ya amani, wanasema eti anapenda amani, kila mahali wanatafuta amani.
And when he's doing that, you hear every nation is now boosting their arsenal.
Na wakati anafanya hivyo, unasikia kwamba kila taifa sasa wanaimarisha silaha zao.
Hata Uganda walipewa silaha juzi, si ndio? Okay, wengine hawajui. Walipewa silaha mingi na Russia juzi. Even Uganda was given weapons. Every nation right now is boosting their weapon, the arsenal, the armory. They are boosting everywhere, every nation.
Kila taifa sasa hivi kote kote ulimwenguni wanajaribu kuimarisha silaha zao.
Hata sisi tulipewa zingine na Israeli juzi. Okay, these people wanapenda kulala. Hii church si church poa. Right now, the in thing, the fashion now for the nations.
Saa hii ile kitu yenye inavuma saa hii kwa mataifa,
Each nation is boosting their military.
kila taifa inaimarisha silaha zao, jeshi zao.
Why?
Kwa nini?
Nini hii imefanya mataifa mpaka saa hii ndio wanaona ni muhimu kuwa na silaha? Kama sio ya kwamba kila mmoja ndani yake anajua kuna vita mbele. Because every nation is longing for peace.
Kwa sababu kila taifa inatamani amani.
Na wanasema if you are not strong utachapwa.
Na wanasema kama hauna nguvu utachapwa.
Nchi nyingine inaweza kuja tu na kuvamia wewe. Russia walienda wakavamia nani? Ha? Ukraine. America wanapanga kuvamia nani? Venezuela. Uganda wanapanga kuvamia nani? So umegundua kama hauna silaha vizuri, wewe utakuwa unavamiwa tu na kumalizwa. Hautakuwa, watu yako hawatakuwa na amani. Every nation is looking for peace.
Kila nchi inatafuta amani.
Can't you see that that is preparing ground for the Antichrist?
Je, huoni ya kwamba hiyo inamwandalia mahali pa kufanya kazi mpinga Kristo?
Can't you see that that day may not be as far as you think?
Je, huoni ya kwamba hiyo siku pengine haiko mbali vile unafikiri?
You can just see the way geopolitics, the way the world politics is running.
Unaweza tu kuona vile siasa za dunia zinaenda saa hii.
You see, everybody's looking for peace.
Unaona kila mtu anatafuta amani.
The word that is spoken everywhere say peace, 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 peace.
Neno ambalo linasema kila mahali saa hii ni amani, amani, amani.
And when they say that, they are also building military.
Na wanaposema hivyo, pia wanaendelea kuongeza silaha zao za kijeshi.
Can't you see that that time is not far?
Je, huoni kwamba huo wakati hauko mbali?
Haya, wanatuonyesha ndio hizo. Onyesha hao tu waone, kuna wale hawakuona news. Hiyo ndio tulipewa juzi. Hizo ndio zetu tulipewa na Israeli. Uonyesha hao hata wa Uganda pia. Wasifikirie hizi ni story. Uganda pia walipewa juzi mingi. Zinaitwa Python. Hata jina yenyewe zile zimepewa. Vichatu. Sasa hizo ni zile tumeletewa. Naishi Kenya, hujui vitu inatendeka Kenya. Wapi ya Uganda? Uganda pia wana boost army yao. Kwa nini ifanyike tu all of a sudden kila mtu anataka silaha mingi? Yesu alisema muwe na hekima. Kuna ishara mtayaona, muwe na hekima. That is why you see, you just look and see, you see just around us, Kenya here, you go to Jirani here, and then you run to the US. They are boosting properly, properly, with so much. The largest budget this time is on the military arsenal of the US.
Ndio maana ukiangalia angalia kila mahali,
Russia is boosting, China is boosting, North Korea is boosting. Every day they are testing nuclear.
kiasi kikubwa kabisa, kikubwa zaidi cha fedha kimetengwa kwa ajili ya kuongeza silaha. Urusi wanaongeza, China wanaongeza, hata Marekani wanaongeza.
What is coming to happen?
Nini inakuja kutendeka?
Ni nini wanaona iko karibu? Hiyo ni ya Uganda, si ndio? Yeah. Hizo ndio zile waliletewa juzi. Worth $53 million.
Yenye thamani ya dola milioni 53.
Hiyo ni pesa ngapi ya Kenya? Tukisema ya Kenya ndio wataelewa. Pesa ngapi ya Kenya hiyo? $53 million. Sara ndio huwa ananisaidia na hii mambo ya madola. Juzi, hii ni mambo ya juzi. Wewe unalala huwezi Mkristo na hujui vitu itakuja kukuchapa ovyo ovyo, hata hutajua ni nini imekuchapa. $53 million, $53 million, 53 million, $53 million. That is times, let's just give it 130. Yes. 68 billion.
Bilioni 68.
Yeah. Let me see, wacha nione vizuri. 6 billion.
Bilioni 6.
6 billion.
Bilioni 6.
Angalia hiyo zile Waganda waliletewa juzi. Na kila siku wanaimba tutavamia Kenya. Ikipita kwenu ati umejenga nyumba uko na miti ya nini? Eh? Ati hawatapita mito Sosiani. This is what I came to tell you.
Hii ndio nilikuja kuambia.
The time that the Lord spoke about is close.
Wakati ambao Bwana alinena kuhusu umekaribia.
Your weapon is only one.
Silaha yako ni moja peke yake.
Walk with Jesus.
Tembea na Yesu.
Let us pray.
Tuombe.
Just lift up your hands.
Inua tu mikono yako juu.
Say a few words to Jesus.
Sema mambo machache kwa Yesu.
And then we'll pray together as we finish.
Alafu tutaomba pamoja tunapomaliza.
I know next year we'll follow this one by one.
Ninajua mwaka ujao tutafuatilia hii moja baada ya nyingine.
But I just wanted to give you a skeleton
Lakini nilitaka niwapatie muhtasari
to see the program of God going on from now.
ili tuone mpangilio wa Mungu unaoendelea kuanzia sasa.
That's what I came to tell you.
Hiyo ndio nilikuja kuambia.
Just to warn you also.
Ili nikuonye tu pia.
Don't play with your salvation. Don't.
Usicheze na wokovu wako, usicheze nao.
And if you're not born again, receive the Lord.
Na kama haujaokoka, pokea Bwana.
These are not stories.
Hizi si hadithi.
And nobody is here to threaten anybody.
Na hakuna kwa mtu hapa kutishia mtu.
Nobody wants you to be fearful, no.
Hakuna mtu anataka kutia hofu, hakuna.
These are facts that are ahead of you.
Haya ni mambo ambayo yako mbele yako kweli.
The life here is temporary.
Maisha hapa ni mafupi, hayataenda mbali.
It's not going far. Here, after a few years, you are buried.
Hapa baada ya miaka michache unazikwa.
And sometimes you are buried very early.
Na wakati mwingine unazikwa mapema sana.
But there is another life waiting.
Lakini kuna maisha mengine yanangoja.
And that depends on what you do now.
Na hiyo inategemea kile unafanya sasa.
If you allow the earth to just take your care of you and put you aside from focusing on this,
Ukiruhusu dunia ikushughulikie tu na ikuweke kando, wache kulenga hii,
the future is bad.
basi mbele ni kubaya.
Jesus said,
Yesu alisema
it will be bad
itakuwa mbaya
for women who will be carrying children that time.
kwa wanawake watakuwa wamebeba watoto siku zile.
Those are not just the women who go to church.
Hao si wanawake tu ambao wanaenda kanisani.
Those are women who did not believe Christ.
Hao ni wanawake ambao hawakumwamini Kristo,
Or they were just some hypocrites in church.
ama walikuwa tu wanafiki kanisani.
Those are not women who are waiting for Jesus.
Hao si wanawake ambao walikuwa wanamngojea Yesu.
It will be bad
Itakuwa mbaya
for those who have children.
kwa wale ambao wako na watoto, maana utaokoa nani?
Because whom do you save? Do you save yourself first?
Je, utajiokoa wewe kwanza, alafu watoto, alafu wajukuu, ama utaanza na nani?
Then the children, the grandchildren, whom do you begin with? Those are not people who believed Christ and were waiting.
Hao si watu ambao walimwamini Kristo na walikuwa wanangoja.
Those are people who did not believe.
Hao ni watu ambao hawakuamini.
They said, but us, we don't want mambo ya church. Mambo ya church ni bure.
Walisema, sisi hatutaki mambo ya kanisa.
Us, we are atheists.
Sisi ni makafiri.
Us, we don't believe God exists.
Sisi hatuamini kama Mungu yuko.
Then all of a sudden they are confronted with facts. Kumbe God exists.
Halafu ghafla bin vu wanakutana na kweli kwamba kumbe Mungu yuko.
Because he was healing people in your eyes.
Maana alikuwa anaponya watu mbele ya macho yako.
Receive Jesus now.
Pokea Yesu saa hii.
Don't joke with it.
Usifanye na mchezo.
Receive him now.
Mpokee saa hii.
Whatever life you live, whatever dream you pursue, pursue with Jesus.
Maisha yote unayoishi, maono yote unayotafuta, yatafute ukiwa na Yesu.
Receive Christ now.
Pokea Yesu sahihi na utabatizwa.
Then you'll be baptized. Receive the Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu, alafu ujiandae njia
And then prepare the way for the imminent, the soon coming of the Messiah.
kwa ajili ya kuja kwa Masihi ambako kumekaribia sana.
If you are there, you say, from what I've heard,
Kama uko hapo na unasema kutokana na yale nimesikia leo, nataka nipokee Yesu, tafadhali songea mbele.
today, I want to receive Jesus. Please come forward. Say, me, I want to receive Jesus.
Unasema mimi nataka nipokee Yesu, nimecheza na wokovu, nimesikia sauti, sijawahi kuchukulia kwa kumaanisha, lakini leo ninachukua hili jambo kwa kumaanisha.
I have played with salvation. I have heard the voice. I've never taken it seriously. But today, today I take this thing seriously. I want to go to heaven.
Nataka niende mbinguni, sitaki niachwe hapa.
I don't want to be here. Just come forward.
Songea tu mbele, tuombe pamoja.
We pray together. Say, me, I must receive Jesus.
Nasema mimi lazima nimpokee Yesu, sitaki nibaki hapa.
I don't want to remain here. No. No, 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 no.
Hapana, hapana, siwezi, ninajijua.
I cannot manage. I know myself. Even right now, I fear temptation so much.
Hata saa hii naogopa majaribu sana.
How will I manage now when I'm denied food?
Nitawezana aje sasa wakati nimenyimwa chakula?
I'm denied food now.
Nimenyimwa chakula sasa, isipokuwa niwe na nambari.
Unless I have a number. Me, I want to meet Jesus now, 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 now.
Mimi nataka nikutane na Yesu saa hii, saa hii, na nitembee na Yesu saa hii, saa hii.
And walk with Jesus now, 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 now. I'm not waiting. I can't wait.
Sitangoja, siwezi ngoja.
Just come forward, we pray.
Kuja tu hapa mbele tuombe.
You can see the way things are going.
Unaweza ona tu vile mambo yanaenda.
All of a sudden, the whole earth has woken up.
Ghafla bin vu dunia mzima imeamka, ni kana kwamba hii miaka ingine yote wamekuwa wakilala.
It's like all these years they have been sleeping. And then all of a sudden, now they are awake.
Alafu ghafla bin vu sasa ndo wameamka ati kumbe tunahitaji amani sana.
That, hey, we really need peace. It looks peace is not close.
Inaonekana ni kama amani haiko hapa karibu.
All of a sudden,
Ghafla bin vu,
everybody now wants peace.
kila mtu sasa anataka amani, na ilhali sisi tunajua
And yet for us, we know the Antichrist will lie to them that he has brought peace.
mpinga Kristo atawadanganya kwamba ameleta amani
And they will accept.
na watakubali.
That's why you accept Jesus now.
Ndio sababu heri ukubali Yesu saa hii.
If you don't accept Jesus now, you will accept the son of the devil.
Usipomkubali Yesu saa hii, utamkubali mwana wa shetani.
Don't take chances.
Usijaribu kubahatisha
Whatever you are going through, one thing I want to assure you, God loves you.
chochote kile unachopitia. Jambo moja nataka nikuhakikishie, Mungu anakupenda.
God will take care of you.
Mungu atakushughulikia.
God will not ashame you.
Mungu hatakuaibisha.
Right now, He will not ashame you.
Saa hii hatakuaibisha.
He loves you. He is on your side.
Anakupenda, yuko upande wako.
Whatever you go through, you will go through together with Him.
Chochote unachopitia utapitia pamoja na yeye, lakini katika maisha yajayo atakutoa kwa hii mambo, kutoka kwa hii dhiki na mateso,
But in the coming life, He will remove you from this thing, from this tribulation, this distress, this problem that is coming over the whole earth.
hii shida ambayo inakuja juu ya dunia mzima.
Lift up your hands, we pray.
Inueni mikono juu tuombe.
Let us pray together.
Tuombe pamoja.
Pray with me. Mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
I repent
ninatubu
of all my sin
dhambi zangu zote
and I receive you into my heart
na nakupokea moyoni mwangu
as my Lord
kama Bwana wangu
and my Savior,
na Mwokozi wangu,
my Redeemer,
mkombozi wangu,
my hope of salvation.
tumaini langu la wokovu,
That when that day comes,
ya kwamba siku hiyo ikifika
I may be removed from tribulation
niweze kutolewa kwa dhiki,
to begin testing eternity in the rooms in heaven.
ili nianze kuonja umilele katika vyumba mbinguni.
Today I cross out
Leo hii ninavuka
from the world of darkness and sin
toka kwa ulimwengu wa giza na dhambi,
into the world of the kingdom of Jesus,
naingia katika ulimwengu wa ufalme wa Yesu,
the eternal salvation of God Almighty.
wokovu wa milele wa Bwana Mungu Mwenyezi.
Please keep me
Tafadhali nilinde
in this salvation
katika wokovu huu
and fill me with the Holy Spirit.
na unijaze kwa Roho Mtakatifu.
And that day,
Na siku hiyo
when you appear in heaven,
utakapotokea mbinguni,
whether I'm alive or dead,
nikiwa hai ama nikiwa nimekufa,
let me join you in the sky.
naomba niungane na wewe angani.
Please remember me on that day.
Tafadhali unikumbuke siku hiyo,
Because today,
kwa kuwa leo hii
I am born again.
nimeokoka.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, your sons and daughters have received you.
Baba, katika jina kuu sana la Yesu, wanao na binti zako wamekukubali.
At what time, my Father?
Wakati mmoja Baba yangu, wakati upi
At what time that you are there receiving you?
ambapo wanakupokea?
When every sign shows that the coming of the Messiah is imminent.
Wakati kila ishara inaonyesha kwamba kuja kwa Masia kumekaribia sana, hata kwa kutokea kwa manabii wawili wa Mungu ili kukuandalia njia, kama ilivyokuwa na Yohana Mbatizaji.
Even the appearance of the two mega prophets to prepare the way for you, like it was with John the Baptist. It did not take long.
Haikuchukua muda mrefu.
My Father, I ask you to keep them in this salvation.
Baba yangu, ninakuomba uwalinde katika wokovu.
The temptations abound, but my Father, keep their feet all focused on this road, that one day, when it happens finally, when this day finally takes place,
Majaribu ni mengi, lakini Baba yangu, linda miguu yao, yalenge tu katika njia hii, ya kwamba siku moja itakapotendeka hatimaye, siku hii hatimaye itakapotendeka, hawa watu waweze kuhesabika miongoni mwa wale waliouona uso wa Yesu
these people may be counted among the ones that saw the face of Jesus and partook of the food of heaven
na kushiriki chakula cha mbinguni
and tested eternity before we come back here to reign with you 1,000 years into eternal kingdom of God.
na kuonja umilele, kabla turejee hapa chini kutawala pamoja nawe miaka 1000 katika ufalme wa milele wa Mungu.
My Father, bless them, whatever they are going through, whether it is sickness, whether it is lack.
Na Baba yangu wabariki chochote wanachopitia, ikiwa ni magonjwa, ikiwa ni ukosefu.
Lord, I decree by the authority of the end time movement, the anointing of the last hour,
Bwana, ninatangaza kwa mamlaka ya muondoko wa nyakati za mwisho, upako wa dakika ya mwisho,
I decree that they will not lack.
ninaamrisha kwamba hawatakosa.
As we plan to come before you in Menengai for revival, that our hearts may be retuned to you.
Tunapopanga kuja mbele zako Menengai kwa ajili ya uvuvio, ya kwamba mioyo yetu ikaweze kuelekezwa kwako tena.
Mighty Father, provide for everyone, including the children, including their loved ones.
Baba mkuu, watu walio kila mmoja pamoja na watoto pamoja na wapendwa wao, wape zaidi ya kutosha, ili pia wabariki watu wengine.
Give them more than enough to also bless other people. I have rebuked every confusion
Nimekemea kila kuchanganyikiwa ambako kumetatiza maisha yao.
that has plagued their life. Every fear I have rebuked.
Kila aina ya hofu nimeikemea,
Every pain I have rebuked.
kila uchungu nimekemea, na ninakuomba Baba yangu ya kwamba sasa wafunike kwa damu ya Yesu, ya kwamba watakaporejea nyumbani, amani ya Kristo ipitayo fahamu wote italinda mioyo yao na akili zao katika Kristo Yesu, katika jina kuu sana la Yesu.
And I ask you, my Father, that now you cover them by the blood of Jesus. That when they go home, the peace of Christ that passeth all understanding will guard their hearts and their minds in Christ Jesus. In the mighty name of Jesus, so it is.
Na ndivyo ilivyo.
Amen and amen and amen and amen.
Amina na amina na amina. Amina.